Habari vipi mdau, habari vipi mfuatiliaji wa Nje ya Box TV. Nakushukuru sana kama umesubscribe kwenye ukurasa wetu wa YouTube kama Nje ya Box TV, asante zote, na nakushukuru pia kama uko nasi kwenye ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia pale Twitter kama Nje ya Box TV, asante mno. Mimi naitwa Jinainai kama kawa, lakini pia hii ni Nje ya Box TV update, na leo tunakuletea taarifa kubwa ambayo kwa sasa kama watu wengi sana ambao ni wapenzi wa kabumbu ama wapenzi wa soka wanazidi kutazama kwamba kuona itakuwaje. Tunafahamu kwamba tarehe 9 ya mwezi wa 6 msimu wa NBC Premier League, yani ligi kuu ya nchini Tanzania, iliweza kufungwa rasmi ama ilifika ukomo, na hivyo pia sasa hivi timu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi kuu zipo katika maandalizi kuelekea msimu wa 23-24, yani mwaka 2023 mwaka 2024. Nchini Tanzania vilabu vikubwa ambavyo vinapewa nafasi zaidi ama wapenzi wengi wa soka huvitazama kwa jicho la tatu ni klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga. Sasa kwa sababu sasa hivi huu ndio msimu wa usajili, timu mbalimbali zipo katika kuimarisha vikosi kuona jinsi gani ambavyo pia vinaweza vikashiriki katika msimu ujao wa mwaka 2023 mwaka 2024. Tunafahamu kwamba siku ya tarehe 22 timu ya Wananchi iliweza kufika kilele cha siku ya Wananchi, ambapo pia ilitambulisha wachezaji rasmi, lakini pia ikatambulisha vikosi ama kikosi ambacho pia tayari kimekamilika katika timu ya Wananchi. Lakini kwa sababu bado msimu wa usajili haujakamilika wala kufika mwisho, sasa hivi pia kuna taarifa ambayo inasemekana kwamba Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka sasa tetesi zake ni kwamba tayari yupo kumalizia mazungumzo na klabu yake ya Pyramid ili kukamilisha usajili wake na mpaka sasa mchezaji huyo ukipita kwenye vyanzo vyake vya mitandao ya kijamii, hapa nazungumzia Instagram na Twitter pale, bado inasemeka kwamba yeye ni mchezaji rasmi wa klabu ya Wananchi, yani Yanga. Pita pale Instagram utaona kile ambacho pia Mayele bado kinasomeka, japo siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2023 Yanga ilitambulisha wachezaji wote ambao mpaka sasa ndio ina mkataba nao na ndio ambao pia watashiriki katika msimu wa mwaka huu, lakini pia mwaka 2024. Fiston Kalala Mayele hakutambulishwa kama bado ni mchezaji rasmi wa klabu ya Wananchi, yani Young Africans, timu ya Yanga. Na tayari mpaka sasa mchezaji huyo pia inasemekana kwamba amewekewa kitita cha takriban milioni 60 ili kujiunga na klabu ya Pyramid iliyoko pale nchi ya Misri. Sasa kitu ambacho pia wananchi wanajiuliza kwamba je, bado Mayele anabaki katika timu ya Wananchi au la? Na siku hiyo pia klabu ya Yanga ilitambulisha wachezaji wapya 7 ambao imewasajili msimu huu wa usajili. Watano ni wa kimataifa na wawili ni local players, yani wachezaji wa ndani. Hapa namzungumzia Kibabage kutoka Singida Big Stars pamoja na Ngushi kutoka klabu ya Mbeya Kwanza. Swali kubwa kwa wananchi ambalo mpaka sasa wanajiuliza, je, Musonda ataweza kumudu namba 9 ya Mayele? Je, Musonda ataweza kumudu nafasi ya kufunga magoli kama namna ambavyo Mayele alikuwa akifanya? Majibu bado yalikuwa na mpaka sasa kama hayajaonekana, kwa hiyo bado yanakosekana kwamba itakuwaje. Japo katika kile cha siku ya Wananchi pale kwa Mkapa Stadium, Musonda ndiye alitupia goli la ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, ila wananchi kama bado hawaamini kama Musonda atakuwa bora kama namna ambavyo Mayele amesema kama mshambuliaji wa timu ya Wananchi.
Na kwa sababu dirisha la usajili bado kufungwa, inasemekana kwamba tayari Yanga inashusha chuma kingine kwa ajili ya kuchukua nambari 9 ya Fiston Kalala Mayele ambaye ni mchezaji amefanya vizuri katika msimu wa mwaka 2021 2022 kwa kufunga magoli 23 na msimu wa 2022 2023 ameweza kufunga magoli 15 katika ligi ya huko Cameroon. Na huyu si mwingine ni mshambuliaji kutoka katika nchi ya Cameroon, anaitwa Emmanuel Mahop kutoka klabu ya Kanoni ya Unda ya pale nchi ya Cameroon. Hizi ni tetesi ambazo mpaka sasa zinasemekana kwamba huenda pia timu ya wananchi ikaongeza chuma kingine kushika namba 9 ya Fiston Kalala Mayele. Acha tuone, je, ni kweli Mahop atatoa katika kikosi cha wananchi au la? Cha msingi endelea kufuatia Nje ya Box TV kwa ajili ya kupata taarifa zote ambazo zinatokea ulimwenguni kote kuhusu michezo na burudani. Hakikisha una subscribe Nje ya Box Media na Nje ya Box TV, pia kutufuatilia pale Instagram kama Nje ya Box TV. Asante na karibu sana. Mimi naitwa Jinainai, yani Jininynay kutoka Nje ya Box TV.